Jana tulikuwa na harusi kule Kima.
Iyo tunai na mutwaano Kima.
Nilikuwa na mama Mbithe
Ninai na inyambithe
akanituma na salamu.
na andu manangethi.
Mchungaji wa kanisa hilo pia akanituma na salamu.
Mwithi wa kanisa usu andu manangethi.
Tulikuwa na pasta bishop wengine wawili.
Ninai na mabishopu angeli
Tulipokuwa tukiachana wakanituma na salamu.
na tuitanisya mandu manangethi.
Na pia bwana harusi na bibi harusi wakaniambia nisalimie kanisa.
Mutwawa na mutwani mambia nikethie kanisa
Bwana awabariki sana.
na mwina mwathime muno.
Nataka tuende katika neno la Mungu.
Nienda tiende ndetoni ya Ngai
Tunajifundisha kutoka katika kitabu cha Zaburi
timanisye kuma ibukuni ya Sabuli
90.
a 90
Tunaanza mstari wa 8.
kwambia mutheani wa 8.
Katika Zaburi 90
Sabuli ibuku ya 90
kuanzia mstari wa 8.
kwambĩlĩlya mutheani wa 8.
Naomba tuende polepole
Nivoya tethi ombola
ndio tupate mafundisho ambayo yako katika hicho kifungu.
nikenda tikwate momanyisyo ala me nthini wa kilunguni kyu.
Biblia inasema mstari wa 8, umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako.
Maandĩko measya ta ũũ: nĩwiĩte mothũku maitũ mbee waku na naĩ sitũ sya kĩmbithĩ kyenini kya ũthyũ waku.
Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetowesha miaka yetu kama kite.
Nũndũ mĩthenya yaitũ yonthe nĩthelele ũthilĩkunĩ waku, nĩtũkũmina myaka yaitũ, nĩtũkũmina myaka yaitũ ta kũvevuũka,
Takuwebuka.
ta kũvevuũka.
Basi nataka tuangalie hayo maneno
Nienda tĩsisye ndeto isu
kwa sababu tukiwa katika dunia hii
nũndũ twĩ ĩũlũ wa nthĩ ĩno
tunasema tunangoja siku yetu ifike, ama tunangoja Kristo aje achukue kanisa lake.
twetha twasya twetelete mũthenya witũ ũvike kana Kristo Yesu oke kwosa kanisa wake.
Katika kule kumngojea Kristo,
Nthĩnĩ wa kũla kũmwetela Kristo,
Biblia inasema tumngojee Kristo kama tumejitayarisha.
maandĩko masya tũmwetele Kristo twĩyũmbanĩtye.
Na kule kujitayarisha ni kujua na kuweka mambo yale ambayo tunajua yanaweza kutuzuia tuyaweke kando.
Na kũla kwĩyũmbany'a nĩ kwĩvathana na maũndũ ala matonya kũtũsiĩĩa tũmaiote.
Kwa sababu wakati ulipookoka
Nũndũ o yĩla watangĩiwe
kuna maneno uliyoyanena,
ve ndeto ila wanenie
ukamwambia Yesu, ingia katika moyo wangu,
wĩa Yesu lika ngoonĩ yakwa
na ukamwambia nisamehe dhambi zangu zote.
na wamwĩa ndekea naĩ syakwa syonthe.
Hii ilikuwa ni kwa sababu unataka ubadilishwe,
Kĩtumi nĩ kwĩthĩwa wendaa ũalyũlwe
ili tabia yako ya awali uachane nayo.
nĩ kenda mwĩkalĩle waku wa tene ũtiane naw'o.
Na unaposahau kwamba
Nela woolwa
kuna tabia ambayo ulikuwa nayo
kana ve mwĩkalo waĩ naw'o
ambao haukumpendeza Mungu,
ũla ũtendeeasya Ngai,
alafu unasahau na unaanza Kwenda katika ile tabia ya awali.
Na indi uchulwa na kusyoka miendeleni ila ya tene.
Basi hapo unakosea
Vau withiawa ukithitia
na unavunja lengo lako,
na ukiananga mubango waku,
kwa sababu lengo la kila aliyeokoka
nundu mubango wa kila umwe mutangie
ni kwa sababu amuone Mungu.
ni kana amwone Ngai,
Na kumwona Mungu
na nthini wa kumwona Ngai
ina maana kuna mambo fulani utawachana nayo.
ni kana pe maundu mana waile kutanisya namo.
Hapa Biblia imesema
Va maandiko masya ati
katika mstari wa 8 ambao tumesoma,
nthini wa muthiani wa nana ula tasoma
na ufikirie hayo maneno sawasawa.
na ndeto ii ukisuania nesa,
Umeyaweka maovu yetu mbele zako,
niwiite mothuku maitu mbee waku,
siri zetu katika mwanga wa uso wako.
na naĩ situ sya kĩmbithĩ kĩeninĩ kya ũthyũ waku.
Kwa hivyo hii ina maana ya kwamba
Ũũ wĩonany'a atĩ
kila kitu tunachofanya Mungu anakijua.
kana kyonthe kĩla twĩkaa Ngai nũkĩsĩ,
Na kwa sababu Mungu anajua chochote tunachokifanya,
na nũndũ Ngai nĩwĩsĩ kyonthe kĩla twĩkaa,
na sisi tunajua mambo ambayo yanaweza kufanya Mungu achukizwe na sisi.
na ithyĩ nĩtwĩsĩ maũndũ ala matonya ũtuma Ngai athatw'a nĩ ithyĩ.
Na wakati unapofanya hayo mambo,
Nĩla tũkwĩka maũndũ asu,
unajua kwamba mambo haya yanaweza kunizuia nisimuone Mungu.
nĩwĩsĩ kana maũndũ aa nĩmatonya nzĩa ndikone Ngai.
Kwa mfano, Biblia inasema tupendane.
Kwa ngelekany'o, maandĩko masya nĩtwendane,
Na kwa sababu Biblia inasema tupendane,
na nũndũ maandĩko maĩtye nĩtwendane,
ikaendelea na kusema yule apendani
ikaendeea na kwasya kana ũla ũtendana
kwamba hamjui Mungu.
kana ũsu ndamwĩsĩ Ngai.
Wakati mwingine tunajipata kwamba tumekuwa na maadui,
Mavinda angĩ nĩtwĩthĩaa twĩ na nthũ
na tukiwa katika hali hiyo,
na twĩ nthĩnĩ wa ũndũnĩ ũsu,
kwa sababu lengo kubwa kwetu ni kumngojea Kristo,
nũndũ kĩtumi mũvango witũ mũnene nĩ kwetela Kristo.
tunapokuta kwamba kuna wale tunaowachukia,
Ĩla twethĩa pe andũ tũkũmena,
ni lazima uelewe kwamba chuki ama kuchukia mtu fulani
no mũvaka ũmanye kũmenana kana kũmena mũndũ mũna
kunaweza kukuzuia kumwona Mungu.
nĩ kũtonya kũsiĩa kwona Ngai.
Na hapa Biblia inasema hakuna dhambi tunayofanya
Na vaa maandĩko measya atĩ vati naĩ twĩkaa
ama jambo lolote tunalolifanya
kana ũndũ w'onthe twĩkaa
ambalo Mungu hawezi kuliona.
ũla Ngai ũtatonya kũwona.
Siri zako zote Mungu anazijua.
Syĩmbithĩ syaku syonthe Ngai nũsyĩsĩ.
Mambo yote uliyoyatenda Mungu anayajua.
Maũndũ onthe ala wĩkĩte Ngai nũmesĩ.
Hata yale uliyoyatenda katika siri
Wona ala ũnamekie kĩmbithĩnĩ,
Mungu anayajua.
Ngai nũmesĩ.
Na Mungu anataka nini kwetu?
Na Ngai enda ata kwitũ?
Anataka tuache mambo ambayo anaweza kuwa kizuizi cha kutuzuia kumuona wakati atakaporudi.
Enda tũtiane na maũndũ ala matonya ũtũsiĩa kũmwona ĩla wĩsyoka,
Kwa sababu Biblia inasema yeye yuko karibu mlangoni,
nũndũ ndeto yaĩtye eo vakuvĩ ta mũomonĩ,
anakuja hivi karibuni.
nĩ ũkĩte mĩtũkĩ.
Ingawaje wakati mwingine tunasema
Ona kau mavinda angĩ nĩtwasya atĩ
wakati nilipozaliwa
kana yĩla nasyaiwe
nilipata kwamba watu wanasema Yesu anakuja karibuni.
neethĩiwe kũtĩwa Yesũ no ũkĩte.
Lakini ni vizuri tukumbuke kwamba Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni kama miaka 10,000.
Ĩndĩ nũseo tũlilikana atĩ maandĩko measya mũthenya ũmwe kwa Ngai no ta myaka ngili,
Na kama vile ilivyo miaka mingi kwa Mungu,
na o tondũ ne myaka mingĩ.
Na kitumini tu
Ni vizuri sisi kama wanadamu
nusio kwitu tano
tuelewe ya kwamba
atimane ati
Mungu hatachelewa.
kana Ngai ndakaselewa.
Kwa nini tunasema Mungu hatachelewa?
Nikitwasye Ngai ndakaselewa.
Yeye ndiye aliyesema ya kwamba anakuja karibuni.
We niwe waitie kana ni ukite mituki.
Hata kama itakuwa miaka 1000.
Onethe ketha ni miaka 1000.
Miaka 1000 ni miaka michache,
Kwake miaka 1000 ni miaka mingi.
kwa sababu ni kama mwaka mmoja.
Nundu no ta mwaka umwe.
Kwa Mungu hatuwezi kumhesabia kama vile tunavyohesabu,
Kwa Ngai tuitono mutalilo ndu titala.
lakini anachosema kwetu ni hiki,
Indi kilo kunena kwitu niki
ni kwamba tuwe tayari
ni kana twithiwe twiyumbanite kila ivinda
kila wakati. Wakati unapofanya mambo yako,
yilo kutethya maundu maku.
Mungu anataka uwe tayari.
Ngai enda withe wiyumbanite
Lakini huu tayari
na kwiyumbanya kuu
ni lazima tuelewe ya kwamba ni kuachana na mambo ambayo hayampendezi Mungu.
no muvaka timanye ati ni kutiana na maundu ala matendeasya Ngai.
Kuna yale mambo yanayompendeza Mungu,
Ve maundu ala mendeasya Ngai asu maandiko matiutuvata kumeka,
lakini kuna yale Biblia inakataza kuyafanya.
indi ve ala ndeto ituvatite kumeka.
Unapofanya mambo yako,
Yilo kwika maundu maku
iwe ni kwa siri ama si kwa siri,
withe ni kimbithini kana nutheini,
ni lazima uelewe haya mambo ninayoyafanya.
muvaka umanye maundu asu ngwika.
Mungu akiwa mbinguni anasema nini?
Ngai e yulu ituni aiti ata
Ananiona nikiwa namna gani?
embona nili ata
Kwa sababu kuna kile Mungu anachotaka tufanye,
nundu ve kila Ngai unikwenda ti
na hicho anachotaka tufanye ndicho kinachokubalika machoni pake.
na chuwa unikwenda tukike nicho kitikilikite methoni make.
Wakati mwingine kama wanadamu tunajitengenezea mambo yetu,
Mavinda angĩ tano nitiseũvĩasya maũndũ maitũ
na wakati mwingine tunafikiria
na mavinda angĩ tũkasũanĩa ati
yanaweza kupendeza machoni petu na yapendeze machoni pa Mungu.
nĩmatonya kwendeesya methoni maitũ na methoni ma Ngai.
Nataka niseme hivi, mipango yetu tunayojitengenezea si lazima yapendeze machoni pa Mungu.
Nienda kwasya ta ũũ kana mipango yitu ila twiseũvĩasya ti mũvaka mendeesye methoni ma Ngai.
Kuna yale mambo tunayofanya ambayo si makosa
Ve maũndũ ala twĩkaa mate mavĩtyo na ti naĩ.
wala si dhambi, hayo Mungu hana shida nayo.
Maũndũ ta asu Ngai nde na thĩna namo,
Lakini kuna yale mambo Mungu anakataa,
ĩndĩ ve maũndũ ala Ngai ũleete,
na haya ndiyo mambo ambayo
na asu nĩ maũndũ
tunatakiwa kuyajua
ala twaĩle nĩ kũmamanya
na tuyachane nayo, na tujue ni mambo gani ambayo Mungu anataka tuyafanye
na tũitaanĩsya namo na tũimanya nĩ maũndũ meva Ngai ũnĩkwenda twĩke
na tufanye yale Mungu anayotaka tuyafanye.
na tũkĩka ala Ngai ũnĩkwenda tũmeke.
Kwa hivyo tunapoendelea katika maisha haya,
Kwoou tũkĩendeea thayũnĩ ũũ
tujue chochote tunachofanya
tũmanye kyonthe kĩla twĩkaa Ngai nũkĩsĩ.
Mungu anakijua. Hebu kumbuka zile siri zako,
Walilikana syĩmbithĩ ila syaku
hata zile unazozijua peke yako,
ona ila yũsyĩsĩ wĩ weka,
zile ambazo hazijulikani na watu,
ila itesĩkĩwe nandũ, Ngai nũsyĩsĩ.
Mungu anazijua. Ni kwa nini Mungu anazijua?
Nĩkĩ Ngai ũsyĩsĩ?
Biblia inasema katika mstari ambao tumeusoma
Maandĩko measya nthĩnĩ wa mũthĩanĩ ũla tasoma
kwamba ameziweka wazi mbele yake,
kana asiĩte ũtheinĩ mbee wake,
anaziweka mbele ya macho yake.
asiĩte mbee wa metho make.
Kila ovu unalolitenda haliwezi kufichika machoni pa Mungu.
Ũndũ kw'onthe ũla wĩkaa ndũtonya ũvithĩka methonĩ ma Ngai.
Mungu analiangalia kwa macho yake na kuona kila kitu tunachofanya.
Ngai ausiasya na metho make na kuona kyonthe kĩla tũkĩkaa
Ameviweka wazi machoni pake.
kĩ ũtheinĩ methonĩ make.
Siri zako zote ameziweka mbele yake.
Syĩmbithĩ syaku syonthe asiĩte mbee wake,
Zile dhambi ambazo hautaki zijulikane,
naye ila ũtekwenda Manyĩkane ũvithĩte kĩla mũndũ ve ũmũsyĩsĩ
Umeficha kila mtu. Kuna mmoja anayezijua kwa sababu ameziweka machoni pake,
nũndũ asiĩte mbee wa metho make syĩ ũtheinĩ mbee wake
ziko wazi mbele yake. Hakuna lisilojulikana mbele za Mungu.
vati kĩmwe kĩtesikiwe nĩ Ngai.
Unaona, wakati mwingine
Nĩ wĩsĩ mavinda angĩ
unaweza kusema ninachukia mtu fulani,
nũtonya kwasya nganya ndimwendete
lakini sitaki ajue, sitaki tuongee, lakini moyoni wangu simpendi.
ĩndĩ ndiendaa wĩamanye ndiendaa tũneene ĩndĩ ngoonĩ yakwa ndimwendete
Hicho ambacho kiko katika moyo wako
ona tu kĩ ngoonĩ yaku Ngai nũkĩsĩ
Mungu anakijua, na kama ni kitu ambacho hakipendezi machoni pake,
netha nĩ kĩndũ kĩtendeeasya methonĩ make.
Biblia inasema ghadhabu yake iko juu ya yale maovu tunayoyafanya.
Maandĩko measya ũthatu wake wĩ ĩũlũ wa maũndũ ala tĩmekaa
Wakati tunapofanya mambo maovu,
yĩla tũkwĩka maũndũ mathũku.
Mungu akiwa mbinguni anakasirika,
Ngai e ĩũlũ ĩtunĩ nũthataa
kwa sababu anatarajia tufanye mambo yaliyo sawa machoni pake.
nũndũ eteelete tĩke maũndũ ala maseo mbee wake.
Na wakati mwingine anakuta kwamba yale tunayoyafanya
Mavinda angĩ atĩthĩa maũndũ ala tũkwĩka
si yale anayoyataka.
ti ala wone kwenda
Kwa hivyo ghadhabu yake inawaka
ou ũthatu wake ũkyakana
juu ya kila anayetenda dhambi.
ĩũlũ wa wothe wĩkaa naĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Wĩ Yesu nataiwe
Unajua, katika hilo jambo, kama Mungu anajua kila siri,
nĩwĩsĩ nthĩnĩ wa ũndũnĩ ũsu etha Ngai nĩwĩsĩ kĩmbithĩ syonthe
kama kila kitu kimewekwa wazi mbele ya macho yake,
ya kĩla kĩndũ nĩkĩtwo ũtheinĩ methonĩ make.
kwa hivyo hakuna siri yoyote mbele za Mungu.
Kwoou vati kĩmbithĩ ona kĩmwe methonĩ make.
Anajua mambo yetu yote,
Nĩwĩsĩ maũndũ maitũ onthe
pia anajua mawazo yetu tunayoyawaza.
ona nĩwĩsĩ isũanĩo sila tũsũanĩa
Kila unapowaza mabaya,
yĩla ũkũsũanĩa mothũku.
Mungu akiwa mbinguni anajua.
Ngai e ĩũlũ ĩtunĩ nĩwĩsĩ
Na wakati mwingine kama Wakristo
na mavinda angĩ ta Akilisto
tunaonya kabla ya kufanya mambo fulani,
nĩtũkanaw'a mbee wa kwĩka maũndũ mana
kwa sababu vita yetu inaanza katika ulimwengu wa roho.
nũndũ kaũ waitũ wambĩlĩlasya nthĩnĩ wa nthĩ ya kĩveva
Hata kwa yeyote anayefanya
ona kwa wothe wĩkaa
mambo ya siri, kuna vita inayoanza ama mtu ambaye ameokoka,
maũndũ ma kĩmbithĩ ve kaũ wambĩlĩlasya ethĩwa nĩ mũndũ mũtangĩĩe
inakwambia usifanye.
ũkakwĩa ndũkeke.
Ndio sababu unaona kama mtu amepingana na hiyo sauti,
Nĩsyo kĩtumi wona yetha mũndũ nĩwasisiania na wasya ũsu
kile alichokuwa anataka kufanya
kĩla nĩ kwendaa kwĩka
hatakifanya wazi mbele ya watu,
ndekĩka ũtheinĩ mbee wa andũ ekĩka kĩmbithĩ
atakifanya kwa siri, kwa sababu alikuwa anakanywa
nũndũ nĩ ekanĩte nthĩnĩ wa ngoo yake.
katika moyo wake. Kwa hivyo tunaanza katika ulimwengu wa roho.
Kwoou twambĩlĩlasya nthĩnĩ wa nthĩ ya kĩveva maũndũ ala twĩkaa
Mambo tunayoyafanya kwanza tunakatazwa, lakini kwa kung'ang'ana unapata kwamba umefanya.
mbee nĩtũvatawa ĩndĩ kwa kũla kũng'ang'ana ũtĩthĩa kana nĩwĩkie
Kwa wale wanaochukiana, kuna wengine ambao wamejaribu ili kwamba jirani yake asijue anamchukia,
kwa ala mamenana ve angĩ matataa nĩ kenda mũtũi wake ndakamanye kana nũmũmenete
lakini anamchukia katika moyo wake.
ĩndĩ amũmenete nthĩnĩ wa ngoo yake
Na ikifika mahali ijulikane, wengine wanaongezea dhambi juu ya dhambi.
na yavika vandũ va kũmanyĩka angĩ matongela naĩ ĩũlũ wa naĩ
Anasema mimi sina shida na yeye,
ang'atasyo na ndĩ nũndũ nake ona ndĩmũmenete
hata mimi simchukii, yeye ndiye ako na shida na mimi.
we nowe wĩna thĩna nakwa.
Nataka niseme hivi, hiyo ni vita inayoanza katika ulimwengu wa roho,
Nĩenda kwasya ta ũũ ũsu nĩ kaũ wambĩlĩlasya nthĩ ya kĩveva
kwa sababu unasikia sauti inakuambia Kuchukiana ni mbaya,
Nundu ve wasyo kwia kumena na ninae
unajifanya kwamba hauchukii mtu yeyote,
uketwe kana ndwi mundu umenete.
lakini nataka uelewe
Indi nienda umanye ata
hayo mambo ambayo unayoyaona,
maundu asu wonaa
hao ndio Mungu anayoyajua hata ukiyafanya katika siri,
asu nimo Ngai wisi ona wameka kimbithini.
kwa sababu siri zote za wanadamu
Nundu syimbithi syonthe sya mundu
zinajulikana mbele za Mungu, na hii ni wazi kwa kila mtu.
syĩ ũtheinĩ mbee wa Ngai, na ũũ nĩ kwa kĩla mũndũ.
Hakuna mtu aliye mjanja
Vati mũndũ Mũswahili mbee wa Ngai.
mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kile tunachofanya ni kufanya na kuitana sisi kwa sisi,
Indi kĩla twĩkaa ano kwĩka na kwĩvitha na ithi kwa ithi,
lakini sio kwamba Mungu haoni.
indi ti kwitha Ngai ndekwona.
Mungu anaona.
Ngai no wene.
Nataka uelewe kwamba mwanadamu ana shida hata akijua vile unavyofanya,
Nienda ũmanye ati kana mundu ndena thina ona akamanya kĩla ũkwĩka atonya kukwĩka ata.
kwa sababu atakutendea nini. Lakini nataka ukumbuke kwamba kuna mmoja anayeelewa na siri zote za wanadamu,
Indi nienda ũlilikana ati ve ũmwe wĩsĩ syĩmbithĩ syonthe sya mũndũ,
na huyo ndiye atakayetuleta katika hukumu.
na ũsu nĩwe ũkatũete ũsilĩlonĩ.
Na kwa sababu hiyo hatahitaji mashahidi, yeye mwenyewe ni shahidi, kwa sababu aliona chochote unachofanya kinyume cha mapenzi yake.
Ana kĩtumi kyu ndakethĩwa atenda ngũsĩ, we mwene nĩ ngũsĩ, nũndũ nĩweeyoneie kyonthe kĩla wekĩte mũtete na kwenda kwake.
Wapendwa, naomba tusimame
Endwa nĩvoya tiũngame na kũthi mbee wa Ngai na kũmwĩa ati kana Ngai tuweke
na kwenda mbele za Mungu na kujua kumwambia Bwana, utusamehe kwa mambo yote tuliyoyafanya, kwa sababu tulidhani kwamba hauyaoni,
kwa maũndũ onthe ala twĩkĩte, nũndũ twasũanĩa kana ndũmene, ĩndĩ we nũmene
lakini umeyaona na unajua kila kitu.
na nĩwĩsĩ kĩla kĩndũ.
Katika 28 Methali,
28 Nthimo,
katika Methali 28,
Nthimo 28,
Methali 28
Nthimo 28
katika mstari wa 13,
mũthĩanĩ wa 13. Ũla ũvw'ĩkaa mavĩtyo make ndakaathimĩka, ĩndĩ ũla ũmaumbũlaa na kũmatia akeew'ĩwa tei.
lakini anayezitubu dhambi zake
Ĩndĩ ũla ũumbũlaa naĩ syake
ama anayezileta wazi,
kana ũla ũsietae ũtheinĩ,
huyo atafanikiwa.
ũsu akatetheka.
Hatuna haja ya kuficha mambo tunayoyafanya,
Vai na vata wa ũvitha maũndũ ala tĩmekaa,
kwa sababu tunamficha nani?
nũndũ twĩthaa tũivitha ũũ.
Tunapoficha mambo yetu, ndio tunafichana sisi kwa sisi, lakini Mungu aliye mwaminifu
Yĩla tũũvitha maũndũ maitũ, tũvithanaa ithyĩ kwa ithyĩ, ĩndĩ Ngai ũla mũĩkĩĩku
anajua kile chochote tunachokifanya.
nĩwĩsĩ kyonthe kĩla twĩkaa,
Na kwa sababu hiyo Biblia ikasema anayefanya mambo yake na kuyaweka kwa siri,
na kĩtuminĩ kyu maandĩko masya, ũla wĩkaa maũndũ make na kũmaia kĩmbithĩ,
huyo mtu hatafanikiwa.
mũndũ ũsu ndakatetheka.
Nataka tuelewane jambo hili.
Nĩenda twĩtĩkĩlane ũndũnĩ ũũ,
Kwa mwanadamu hakuna shida,
kwa mũndũ vati na thĩna,
lakini anayefanikisha mambo yako
ĩndĩ ũla wailasya maũndũ maku no Ngai,
ni Mungu, na Mungu ndiye anayefanya mambo yako yafanikiwe.
na Ngai nĩwe ũtumaa maũndũ maku maĩla.
Na tunapoficha mambo yetu tunafichana sisi kwa sisi,
Nela tikũvitha maũndũ maitũ tĩvithanaa ithyĩ kwa ithyĩ,
kwa sababu yule anayefanikisha mambo
nũndũ ũla wailasya maũndũ nĩ Ngai, Na uimanya ati
ni Mungu. Na ujue ya kwamba kila mmoja wetu anataka afanikiwe,
kila ũmwe waitũ nĩwendaa kũtetheka,
lakini kuna hii jambo ambalo litafanya mtu asifanikiwe,
ĩndĩ ve ũndũ ũũ ũla ũkatuma mũndũ atatetheka
kwa kule kufanya mambo yako na kuweka kwa siri.
kwa kwĩkala maũndũ maku na kũmaia kĩmbithĩ.
Na kuna wengi katika kanisa
Na ve aingĩ nthĩnĩ wa kanisa
wanafanya mambo ambayo ni kinyume cha neno la Mungu,
ala mekaa maũndũ ala metamũtetela kwenda kwa Ngai
na wanafikiria Mungu akiwa mbinguni
na maisũanĩa kana Ngai e ĩũlũ ĩtunĩ
hawezi kuelewa na kile ninachofanya.
ndatona kũmanya kĩla wĩka,
Anakuweka Mungu pamoja na wanadamu.
akaianĩsya Ngai vamwe na andũ.
Nataka nikueleze ya kwamba leo hii
Nĩenda ũkũtavya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ atĩ
njia ya mwanadamu na njia ya Mungu ni tofauti.
nzĩa sya mũndũ na nzĩa sya Ngai syĩ kĩvathũkany'o.
Akili ya mtu na akili ya Mungu ni tofauti.
Kĩlilikano sya Ngai na kĩlilikano sya Ngai kĩ kĩvathũkany'o.
Mwanadamu anajua mambo fulani,
Mũndũ esĩ maũndũ mana,
lakini Mungu anajua kila jambo.
ĩndĩ Ngai esĩ kĩla kĩndũ,
Zaidi ya hapo, anajua kila siri,
na mbee wa ũu esĩ kĩla kĩmbithĩ,
na yale yaliyowekwa kwa siri anayajua.
na kyonthe kĩikĩĩtwe kĩmbithĩnĩ nũkĩsĩ.
Wapendwa, tukiwa hapa kanisani
Yendwa twĩ vaa kanisani
tujue jambo moja, kwamba tunaweza kuwa mchungaji hatujui
atimanyei ũndũ ũmwe, nĩvatonyeka mũĩthi aketha atatwĩsĩ, atesĩ syĩmbithĩ sitũ.
siri zetu. Inawezekana kuwa rafiki ama jirani yako unayekaa pamoja na yeye hajui siri zako.
Nĩvatonyeka mũnyanya kana mũtũi ũla mwĩkalanasya aketha atesĩ syĩmbithĩ syaku.
Lakini wapendwa, hiyo haimaanishi kwamba umefaulu.
Ĩndĩ ũu ti kwonany'a kana nũtethekete.
Haujafaulu kamwe,
Ndũtethekete ona vanini,
kwa sababu atakayeweka watu katika hukumu
nũndũ ũla wĩia asyo ũtheinĩ nĩ Ngai mwene,
ni Mungu mwenyewe, na anajua siri zetu zote.
na nĩwĩsĩ syĩmbithĩ sitũ syonthe.
Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba
Kwoou nũseo ũmanye atĩ
chochote unachofanya kwa siri
kyonthe kĩla wĩkaa kĩmbithĩ
na kuja kanisani na kuinua mikono,
na kũka kanisani na kũkĩlya moko
huo ni uongo ulio wazi,
no ũvũngũ wĩ ũtheinĩ,
kwa sababu Mungu mwenyewe huwezi kumuinulia mikono umwambie kwamba mimi ni mtakatifu,
nũndũ ndũtonya kũkĩlĩlya Ngai moko ũkamwĩa nĩ mũtheu,
kwa sababu anakuelewa.
nũndũ we nũkwĩsĩ.
Hatuna haja ya kujieleza mbele za Mungu,
Tũi na vata wa kwĩyĩelesya mbee wa Ngai,
kwa sababu yeye mwenyewe anatujua.
nũndũ we mwene nũtwĩsĩ.
Nakumbuka mtu mmoja alikuwa mtoza ushuru, alienda mbele za Yesu
Nĩlilikana mũndũ ũmwe ũla waĩ mumya wa koti, ũla waendie mbee wa Yesu
akamwambia, mimi ni mwenye dhambi.
amwĩa nyie nĩ mwene naĩ,
Na mwingine alikuwa Farisayo, akasema mimi nafanya mambo yote
na ũngĩ aĩ Mũvalisi asya nyie nĩkaa maũndũ onthe
kwa uaminifu wote, natoa sadaka zangu na dhabihu zote,
kwa ũĩkĩĩku w'onthe, nĩnumasya nthembo na ilungu syakwa syonthe,
siku zote naenda katika ibada.
mĩthenya yonthe nĩnĩendaa ũthaithinĩ.
Lakini kwa sababu mtoza ushuru
Ĩndĩ nũndũ mumya wa koti
alijielewa mwenyewe, hakuficha dhambi zake, aliziweka wazi, akamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
nĩweeyĩsĩ we mwene, ndaapitha naĩ syake, asyaiye ũtheinĩ, amwĩa Yesu, nyie nĩ mwene naĩ,
Na kwa sababu ya kujitokeza,
na nũndũ wa kwĩyumĩlya
Yesu akamfanikisha, kwa sababu alimsamea dhambi zake.
Yesu amwaĩlĩlya, nũndũ nĩwamũekeie naĩ syake.
Unaona, Farisayo kwa sababu ya kuficha dhambi zake
Na ĩndĩ ũla Mũvalisi nũndũ wa kũvithĩĩa naĩ syake ndaatetheka,
hakusaidika, akaendelea na kuwa na utakatifu wake mwenyewe
yeendeea na kwĩtha na ũtheu wake mwene
ambao haukumsaidia.
ũla ũtaamũtethya.
Utakatifu wako ulio nao hautakusaidia kamwe.
Ũtheu waku ũla wĩ naw'o ndũkakũtethya nongi.
Kama Mungu hatakuhesabu kuwa mtakatifu,
Etha Ngai ndakaũtw'a kwĩtha wĩ mũtheu,
hauwezi kujifanya mtakatifu kwa sababu ya kuja katika ibada kila Jumapili,
ndũtonya kwĩtw'a mũtheu nũndũ wa kũka ũthaithinĩ kĩla wakyumwa, nũndũ wa kũthemba nthembo,
kwa sababu ya kutoa sadaka, kwa sababu ya kutoa fungu la Mafarisayo
Ala matetala ta muvalisi.
wanaojihesabu kuwa wao wakijua ya kwamba ni wenye dhambi, wanaelewa
Ala metala kana moni ene na ina no mesi.
na wanatoa na wanatokeza mbele za Mungu
Na machume la mbe wa Ngai.
bila kuwa na shida, kwa sababu ni mmoja tu anayesamea dhambi.
Matena thina. Nundu no umwimwe. Ula uwekea ngai.
Hata wanadamu wakijua kwamba umetenda dhambi,
Ona andu makamana kana nuvitisye.
hawezi kukusamea.
Maitoma kukuwekea.
Anayesamea dhambi ni Mungu mwenyewe.
Ula uwekea nai no Ngai weka.
Anayehesabia haki ni Mungu mwenyewe.
Ula utalila ulungalu ni Ngai.
Wanadamu wanaweza wakakuhesabu kuwa mwenye haki,
Andu ni matono kutala kwitha wi mulungalu.
lakini mbele za Mungu akuhesabu kuwa mwenye dhambi,
Indi mbee wa Ngai atiutala kwitha wi mwene nai.
kwa sababu vile tunavyoangalia sivyo Mungu anavyoangalia.
Nundu tisiasya tiw'o Ngai usiasya.
Mungu anaangalia kama Mungu,
Ngai asiasya ta Ngai.
na ujue Mungu ni mwenye haki.
Noimana Ngai ni mulungalu.
Unaweza kuhesabiwa kuwa mwenye dhambi
Nutonya utalilwa kwitha wi mwene nai.
na rafiki yako
Ni munyanau.
akulinde,
Na munyanau atiusie.
aseme si kweli, aseme yeye hakutenda dhambi,
Akasya undu usu ti waw'o. Akasya usu ndaneka nai.
na athibitishe mbele ya watu wengi
Na atikithya mbee wa andu aingi
kwamba wewe hukufanya dhambi.
kana we nduvititie.
Lakini hiyo haiwezi kumzuia Mungu,
Indi kiu kitonya usia Ngai.
kwa sababu Mungu mwenyewe anaona.
Nundu Ngai mwene ni wene.
Ni kwa sababu ameweka mbele zake siri zote,
Nundu aiyite syĩmbithĩ syonthe mbee wake.
maovu yetu yote yako mbele zake.
Mothuku maitu onthe me mbee wake.
Kila wakati anaangalia, fulani amefanya hili, fulani amefanya kile.
Kila ĩvinda nũsiasya. Ngania nĩweeka kĩĩ. Ngania nĩweeka kĩya.
Chochote tunachofanya
Kyonthe kĩla twĩkaa.
Mungu anakiona kila wakati.
Ngai ethaa asyene kĩla ĩvinda.
Lakini anamalizia kusema
Ĩndĩ eminũkĩlya na kwasya ta ũũ.
siku zetu kama wanadamu
Mĩthenya yaitũ ta andũ no mĩvũthũ vyũ.
ni chache sana, hatuna siku nyingi hapa duniani.
Twĩna mĩthenya mingĩ ĩũlũ wa nthĩ.
Kuna wale waliotangulia, leo hii hawako.
Ve ala amwe manaendie. Ũmũnthĩ matikuo.
Kuna wale wako, kesho hawatakuweko, kwa sababu siku za mwanadamu ni chache tu.
Ve ala mekuo. Ũnĩ matĩthĩwa kw'o. Nũndũ mĩthenya ya mũndũ nĩ mĩvũthũ.
Ukumbuke ya kwamba unapofanya mambo unayoyafanya, unaweza ukatoka katika ulimwengu huu,
Ũlilikana atĩ yĩla ũkwĩka maũndũ ala ũkwĩka, nũtonya kwĩveta ĩũlũ wa nthĩ ĩno
na kutoka katika huu ulimwengu si kwamba umeepa hukumu, si kwa sababu umeepukana na hukumu.
na kwĩveta ĩũlũ wa nthĩ ĩno na ti kwasya nĩwathi ũsilĩlo, ti kaĩ nĩwatianĩsya na ũsilĩlo.
Hukumu iko mbele ya kila mtu.
Ũsilĩlo wĩ mbee wa kĩla mũndũ.
Wakati tutakapoenda mbele za Mungu, Biblia inasema kila mtu atapiga magoti
Yĩla wĩumĩla mbee wa Ngai, maandĩko maĩtye kĩla ũmwe akatulya ndu, na ĩndĩ we Ngai mwene.
mbele za Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Na maandĩko measya atĩĩ, kĩla ũĩmĩ ũkaumbũla kana Yesu nĩ Mwĩai,
Na kule kusema Yesu ni Bwana hakutakuzuia kwenda mahali unapoenda.
na kũla kwasya Yesu nĩ Mwĩai kũikakusiĩa kũthi vala waĩlĩte kũthi.
Kama ulikuwa mwenye dhambi, utasema Yesu ni Bwana, kisha utaenda njia yako mahali ulipotengeneza, mahali ulipoweka kwa ajili yako.
Ethĩwa waendie wĩ mwene naĩ, ũkasya Yesu nĩ Mwĩai, aĩndĩ ũkĩthi na nzĩa yaku vala waseũvisye, vala waiie nĩ kwondũ waku.
Haleluya!
Haleluya!
Nataka niseme hivi, leo ni siku ya muhimu sana kwako,
Nienda kwasya ta ũũ, ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa vata kwaku,
kwa sababu maandiko yameweka wazi
nũndũ ndeto ici ũthei
kwamba chochote tunachokifanya katika dunia hii
kana kyonthe kĩla twĩkaa ĩũlũ wa nthĩ, Ngai waitũ nũkĩsĩ,
Mungu anakijua, anajua siri zote zako.
nĩwĩsĩ syĩmbithĩ syaku syonthe.
Jambo muhimu ni hili, lile lililowekwa kwa siri, lililofanywa kwa siri,
Nũndũ wa vata nĩ ũũ, kyonthe kyekiwe kĩmbithĩnĩ,
Mungu ameiweka mbele yake.
Ngai akiĩte ũtheinĩ mbee wake.
Walilikana
Hebu fikiria hayo yale mambo ambayo unafanya,
ala maũndũ wĩkaa Ngai amaiyĩte mbee wake.
Mungu ameyaweka mbele za macho yake.
Unajua, na si kweli.
Na ũu tiw'o.
Unajua hayo mambo yote
Nĩwĩsĩ maũndũ asu onthe me mbee wa metho ma Ngai nũsiasya.
yako mbele ya macho ya Mungu, anaangalia. Unapoongea kinyume cha mtu mwingine,
Ĩla wanena kya mũtete na mũndũ ũngĩ,
unaposema fulani alinitendea hili
ĩla waasya nganya embikiona na ũu tiw'o, Ngai nũsiasya.
na si kweli, Mungu anaangalia. Wapendwa, tuacheni kufikiria mambo ovyo ovyo,
Endo tie kĩikũsũanĩa maũndũ ou
kwa sababu nimegundua kwamba kuna watu wanafikiria, anafikiria kwa akili yake, anaona hii shida ambayo niko nayo ni kwa sababu ya fulani.
nundu ninonete kana kwi andu masũanĩaa kana thĩna ũyũ nĩ naw'o nĩ kwondũ wa nganya.
Ni kweli mtu anaweza kutumika,
Nĩguo mũndũ nũtonya ũtũmĩwa,
lakini unajua mwanadamu hana shida.
ĩndĩ nĩwĩsĩ kana mũndũ ndena thĩna.
Shida iko na shetani.
Thĩna nĩ Satani.
Unapofanyiwa mambo na shetani
Yĩla weekwa maũndũ nĩ Satani
na unaanza kulaumu watu wengine,
notambĩa kũlaumya andũ angĩ, Ngai aisisya
Mungu anaangalia, najua huyu
akamanya ũũ
amewafanya watu kuwa maadui zake
atiĩte andũ kwĩtha me nthũ syake
na si maadui wake.
na ti nthũ syake.
Kwa hivyo wapendwa, tuangalie jambo hili,
Ũũ enda nĩtũsisye maũndũ aa
na chochote unachofanya ukiwa kanisani, unaweza fikiria umefaulu hiyo miaka yote.
na kyonthe kĩla wĩkaa wĩ kanisa nũtonya ũsũanĩa totethekete myaka ĩsu yonthe.
Unajua kuna watu wamefanya dhambi miaka mingi sana kanisani,
Nĩwĩsĩ ve andũ mekĩte naĩ myaka mingĩ me kanisa
anafikiria watu hawajui,
na aisũanĩa andũ matĩsĩ,
na kwa kweli wengine hawajui,
na nĩw'o ona angĩ matĩsĩ.
na kama kuna watu wanajua ni wachache,
Netha ve andũ mesĩ no avũthũ,
lakini Mungu hizo siri zote anazijua.
ĩndĩ Ngai syĩmbithĩ isu syonthe nũsyĩsĩ.
Na mwanadamu atakufanyia nini?
Mũndũ akakwĩka ata?
Si wale wanajua wanajua,
Ala mesĩ matĩsĩ
na walifanya nini?
na makwĩkie ata?
Hakuna wana kitu wanaweza kufanya,
Vati kĩndũ matonya ũkwĩka, ĩndĩ Ngai
lakini Mungu atafanya kitu.
akeeka kĩndũ
Kile ambacho hataki kufanya
kĩla ũtekwenda kwĩka
ni kukimbia tu, kwa sababu amekupa muda.
nĩ kwĩkala ata nũndũ aũnengete ĩvinda.
Unaona, wakati unaofaulu katika haya mambo yote unayoyafanya
Ĩla watetheka nthĩnĩ wa maũndũnĩ asu onthe wĩka na vati ũndũ wĩkĩkaa,
na hakuna kitu kinafanyika, ni muda uliopewa na Mungu.
thiu no ĩvinda ũnengetwe nĩ Ngai.
Alikupa muda kwa nini?
Aũnengete ĩvinda nĩkĩ?
Ili ubadilike.
Ũtonye kũalyũka.
Hebu angalia njia zako zote, angalia mambo unayoyafanya,
Kwasisya mĩendele yaku yonthe, sisya maũndũ ala wĩkaa,
kweli yanapendeza Mungu?
w'o nĩmendeeasya Ngai,
Na kama hayampendezi Mungu, angalia ni nini unatakiwa kufanya.
netha matendeeasya Ngai, sisya kĩla waĩle ũkwendeka wĩke.
Bwana Yesu asifiwe.
Wi Yesu nataiwe
Ili uweze kuokoka
nĩ kenda ũtonya ũvonoka
kutokana na hiyo shida ambayo inakuja.
kumana na thĩna ũcio ũkĩte
Hapo ukiteremka sana pale chini,
ũtheete o vau ĩtheo.
Biblia inasema miaka ya mwanadamu ni michache,
Maandĩko measya kana myaka ya mũndũ nĩ mĩvũthũ,
ni miaka 70 tu,
anengetwo myaka 70,
na aliye na nguvu amepewa miaka 80,
nona wĩna vinya 80,
na hiyo miaka yote ni ya shida.
na ĩ myaka nĩ ya thĩna.
Hakuna kufurahia katika ulimwengu huu.
Vati kũtanĩa thĩinĩ wa nthĩ.
Wengine wanasema wacheni nifurahie maisha.
Angĩ masya eka nĩtanĩe maisha.
Unaposema unafurahia maisha,
Yĩla ũkwasya wĩtanĩa maisha, lilikana ati
ukumbuke kwamba katika Mhubiri Biblia inasema,
nthĩnĩ wa ĩvukunĩ ya Mũtavany'a maandĩko measya ĩneenete na mũika
inaongea na vijana, anakwambia ufurahie ujana wako,
yĩkwĩa tanĩa ũika waku,
fanya chochote kinachopendeza moyo wako.
ĩka kyonthe kĩla kyendeeasya ngoo yaku.
Lakini hapo chini inasema,
Ĩndĩ vau nthĩ maandĩko makiasya, ĩndĩ ũimanya atĩ
lakini ujue Mungu atakuleta katika hukumu
kana Ngai akakweta ũsilĩlonĩ
kwa sababu ya yale mambo uliyoyafanya
nũndũ wa maũndũ ala wamekie
ambayo Hayampendezi Mungu.
Ala matamwendeasya Ngai.
Wakati mwingine tunajitia moyo
Mavinda angĩ twĩyĩkĩaa vinya
kwa sababu tunafurahishwa na mambo tunayoyaona.
nũndũ nĩtũtanĩthaw'a nĩ maũndũ ala twonaa.
Unasikia watu wakisema kula maisha,
Andu matasya tani ya maisha
lakini ukumbuke ni muda.
indi lilikana no kwa kavinda
Kama ni kufurahia maisha ni muda.
etha no kutania maisha no kavinda
Kuna wale ambao walikuwa ni vijana,
ve ala mai anake yuni atumia
sasa ni wazee. Mambo yaliyokuwa yanawafurahisha hayapo,
ala maundu mamatanithasya mativo
na wengine wanalaumu mambo waliyoyafanya
nangi ona ni maiw'a thina ni maundu ala mekie
kwa sababu waliyafanya mambo ambayo walikuja kugundua kwamba si ya maana,
nundu mekie maundu ala mokie kwithia kana matai mavata
na wakajua ya kwamba nilipoteza mambo mengi kwa sababu ya kile ambacho niliona kama ni kufurahia.
Nundu mokie kwithia ninaisie sindu mbingi nundu wa kindu kila naona kota utanu
Wengine wanasema nilimaliza mali yangu
angi makasya naminiie sindu syakwa
nikidhani kwamba ninafurahia,
kana ndisuonia kana ni ngutani
lakini hiyo furaha haikuniletea matunda.
indi utani usu ndwaitha na usyao
Na wakati mchache alipomjua Yesu,
nila waaminie kumanya Yesu
sasa amegundua kwamba kumjua Yesu ni bora kuliko vyote.
amanya kana kumanya Yesu kwika wakwe sionthe
Na hivyo ndivyo ilivyo kwa wote waliomwamini Yesu Kristo.
na ou noguo kui kwa onthe mamwikiie Yesu Kristo
Katika mioyo yao wanajua
ngoni syoo ni mesi
ya kwamba nilipoteza muda
kana ninanangie mbi
wakati ule sikuwa namjua Mungu, lakini sasa nilipomjua Mungu
thila ndamwisi Ngai indi ila namumanyie Ngai ninonete usyao
nimeona matunda na kuna ahadi ambayo nimeahidiwa ya uzima wa milele ambao nitafurahi na Bwana milele.
na ve watho nathitwe wa thayu wa tene na tene ula ngatana na Mwĩai tene na tene.
Wapendwa, kinachotuzuia
Elwa kila tukiutusi no kila kitawa nai.
ni kile kinachoitwa dhambi. Isaya 59 mstari wa 2 unasema, dhambi zetu na maovu yetu
Isaia 59 uthiani wa keli wasi na isitu na mauthuku maitu
ndizo zinazotutenganisha sisi na Mungu wetu.
nisio itutaniasya pasa na Ngai waitu.
Unapoendelea na kufanya maovu,
Lila waendeea na kwika nai
naye Mungu anakiwa anayangalia,
nake Ngai aendee na kumasisi
tunaendelea na kuwa mbali na Mungu,
siendeea na kututwaa vasa na Ngai
kwa sababu dhambi zetu tunazozitenda
nundu wa naila situ twika
zinatusongesha mbali na Mungu.
itutwaa vasa na Ngai.
Mambo tunayoyafanya mazuri
Maundu ala twika maseo
yanatuleta karibu na Mungu.
matuthengeasya vakuvi na Ngai.
Unapoendelea na kufanya mapenzi ya Mungu,
Ila waendeea na kwika kwenda kwa Ngai
unaendelea na kusonga karibu na Mungu.
wendeea na kuthengea Ngai.
Hii ndio sababu unaona utofauti
Hii nisio gitumi wona kivathukani
katika watu ndani ya kanisa.
athini wandu kanisa
Utapata wengine wanaendelea vizuri,
ukethia angi maendeeo nesa
unakuta wengine wanaendelea na kujazwa na Mungu,
na ukethia angi maendeeo na kusuwa ni Ngai
na wengine ni kung'ang'ana tu.
na angi ni kusukuma
Ni kwa sababu ya mambo wanayoyafanya yaliyo kinyume cha Mungu.
nundu wa maundu ala mekaa cha mutete na kwenda kwa Ngai.
Kitaka Mungu aendelee kuwa karibu na wewe,
We no kenda Ngai aendee kwitha vakuvi na
uendelee na kufanya mambo yanayokubalika machoni pa Mungu.
endeea na kwika maundu ala metikilikite methoni maandiko maite ta uu thengee nakwa ngamuthengea.
Biblia inasema hivi, nikaribieni nanyi nitawakaribia. Ni juu yetu tumkaribie Mungu.
Ni yulu waitu kuthengea Ngai
Tunapoachana na mambo tunayoyafanya
twatiana na maundu ala twika
yaliyo kinyume cha mapenzi ya Mungu,
ala matosana na kwenda kwa Ngai withaa tuimuthengeea Ngai nake Ngai aituthengea.
tunamkaribia Mungu, naye Mungu anatukaribia. Ukiwa na karibu na Mungu, unaweza kuongea na yeye, unaweza kumpa shida zako, unaweza kumzungumzia kama vile unavyozungumza na rafiki yako,
Wethiwa wi vakuvi na Ngai ni mutonya kunena ukamunenga mathina maku ukaneenania nake tondu uneenanasya na mũsyai waku nundu ni
kwa sababu wewe uko karibu na yeye.
Na kwa sababu hiyo hautakuwa na magumu katika maisha yako, kwa sababu kuna yule unayempa shida zako.
Ana kitumini ndukethiwa na umu thayuni waku nundu ve ula munengae mathina maku.
Hii ndio sababu unaona, kwa sababu ya watu wengine kufanya mambo maovu mbele za Mungu,
Kii nisyo gitumi wona nundu wa andu angi kwika maundu mathuku mbee wa
hawajiamini kwamba wanaweza kuomba Mungu awasikie.
matiikia kana ni uvoya Ngai akewa.
Hii ndio sababu wanakimbia kwa mchungaji,
Ii nisyo gitumi maendeaa muithi
wanamwambia mchungaji, niombee,
makamwia pasta mboye
ila wana uwezo wa kujiombea,
ona kau mena utonyi wa kwivoya
lakini kwa sababu ya yale mambo wanayoyafanya,
indi nundu wa maundu ala meka
wanajua ya kwamba maombi yangu yawezi yakasikizwa na Mungu.
nimesi kana mboya syakwa itithukika ni Ngai.
Lakini nataka nikushauri kwamba vile vile utakavyopeana
Indi nienda ukutaa ati o undu ukane unengane
ni kwa ajili ya mahitaji yako.
ni kwondu wa mavata maku.
Mungu ataangalia ni nani.
Ngai nusiasya nuu
Wakati mwingine mtumishi wa Mungu
mavinda angi muthukumi wa Ngai ula wetawa Samueli
aliitwa Samueli, aliendelea na kumlilia Sauli.
aendeie na kuiia Saulo,
Alilia kwa Mungu kwa sababu ya Sauli,
aiyie mbee wa Ngai nundu wa Saulo,
na kwa sababu Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu.
na nundu Saulo niwaletwe ni Ngai.
Unajua Samueli aliambiwa nini?
Niwisi Samueli eiwa
Aliambiwa hata ukiendelea na kuomba, maombi yako sitayasikia.
awaona waendeea na kuvoya mboya syaku ndisithukisya.
Si kwa sababu Samueli alikuwa ametenda dhambi,
Ti kwitha Samueli ai mwene naĩ
ni kwa sababu alikuwa anamlilia mwenye dhambi.
nundu wa kumuiia mwene naĩ.
Maombi yanayosikizwa na Mungu kwa urahisi,
Mboya ila syithukiiwe ni Ngai kwa laisi ila sya mwene naĩ
ambao ni ya mwenye dhambi, ni kuambia Mungu, nisamehe dhambi zangu.
ni kwia Ngai ndekea naĩ syakwa.
Hiyo ndio maombi. Yale maombi mengine yamekuwa kelele mbele za Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anataka watoto wake wakae vile anavyotaka, na wakikaa vile anavyotaka, basi anawaambia shida zenu na mahitaji yenu na yajulikane mbinguni.
Mboya ila ingi withiawa wi kelele mbee wa Ngai nundu Ngai mwene enda syana syake syikala undu nikwenda na syekala undu nikwenda, indi ati syati mavata menu ana mathina menyu na mavata menyu mamanyikane yulu itu.
Ni nani anayejulishwa mahitaji?
Nuu ula umanyithaw'a mavata?
Ni Mungu mwenyewe ndiye aliyesema kwamba dhambi zenu, maovu yenu mnayoyafanya nimeyaweka mbele zangu, nimeweka mbele zangu.
Ni Ngai mwene. Niwe waĩtye atĩ anaĩ syenyu na mothuku menyu ala mwĩkaa nĩmaiĩte methonĩ makwa, nĩiĩte mbee wakwa.
Kwa hivyo chochote unachofanya
Kyonthe kĩla wĩkaa ethĩwa nĩ naĩ, Ngai nũsiasya.
kama ni dhambi, Mungu anaangalia. Naomba tusimame sote,
Nivoya tiungame ithyonthe,
naomba tusimame sote.
tungame ithyonthe.
Nani ambaye anaweza kusema hakufanya dhambi?
Nu utona kwasya ndavititie kana ndekite naĩ? Ve maundu maingi tutona kwitha tuvitisye Ngai kwondu wamo.
Umewaza mambo mabaya,
Ukasuania maundu mathuku,
umefanya jambo ambalo Mungu halipendi.
ukeka undu ula utendeasya Ngai.
Hayo mambo yote
Maundu asu onthe Ngai waitu numene na easya ta ũũ:
Mungu wetu anayaona, na anasema hivi, anayeficha dhambi zake
ũla ũvithaa naĩ syake ndakatetheka.
hatafanikiwa. Hata ukiendelea kuomba.
Ona waendeea na kuvoya.
Naomba haya ni maandiko jamii
Ii ino ni ndeto ya Ngai endwa
ambayo inasema afichaye dhambi zake
ila syikwasya ũla ũvithaa naĩ syake ndakatetheka.
hatafanikiwa. Unataka kufanikiwa?
Nukwenda kutetheka
Ile jambo ulilolifanya
undu ula wikite
ama ile jambo unalolifanya
kana undu ula wikaa
iliyo kinyume cha mapenzi ya Mungu,
wutosana na kwenda kwa Ngai.
mwambie Bwana unisamehe,
Iya Ngai akuekee
na kutoka leo Wachane naye.
Na kwambĩlĩlya ũmũnthĩ ũitaanĩsya namo.
Hatuwezi kusamehewa na kisha turudie tena na tuwe tumepata msamaha wa kweli.
Tũitonya kũekewa ũmũnthĩ na ĩndĩ tũisyokea na tũtasya nĩtũkwatĩte ũekeo wa.
Tunaposamehewa tunatoka katika haya mambo,
Nthĩnĩ wa kũekewa nĩtumaa maũndũnĩ asu.
na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka kwetu.
No ou now'o Ngai ũnĩkwenda kwitũ.
Ingawaje anaangalia maovu yetu,
Ona kau nũsiasya mothũku maitũ,
anangojea kuona tukiyatubu
eteelete kwona tũkyumbũla
ndiposa aweze kutusamehe.
nĩ kenda atonye kũtũekea.
Na kile anachofanya ni kungoja kila mmoja wetu aweze kutubu yale anayoyafanya kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Na kĩla weteelete nĩ kuona kĩla ũmwe waitũ atumbũla kĩla wĩkaa kya mũtete na kwenda kwake.
Na hicho ndicho Mungu anachotafuta kwetu.
Na kyu nĩkyo Ngai ũkũmantha kwitũ.
Usifikirie umefanya dhambi, umefanya mambo fulani miaka mingi, umefaulu
Ũikasũanĩe wĩkĩte naĩ ũkeka maũndũ maingĩ myaka mingĩ ũkatetheka.
na umezoea.
Na ĩndĩ wamanyĩa.
Nataka niseme hivi.
Nĩenda kwasya ta ũũ.
Kwa nini Mungu hakukuhukumu?
Nĩkĩ Ngai ũtaakũsilĩla?
Ni kwa sababu anangojea umwambie Bwana nisamehe.
Nĩkwĩthĩwa eteelete wĩe Ngai akũekee.
Hii ndio siku ambayo unaweza kumwambia Bwana.
Ũũ nĩw'o mũthenya ũtonya ũtavya Ngai.
Ukimwambia Bwana nisamehe, naye ni mwaminifu wa kusamehe.
Wamwĩa Mwĩai akũekee, we nĩ mũĩkĩĩku kwa kũekea.
Uinua mikono yako na sauti yako, mwambie Bwana,
Ũkĩlya wasya waku, moko maku na wasya waku na ũkĩmwĩa.
naweza kuwa sielewi kwamba nimekufanya dhambi,
Nĩndonya ĩtha ndesĩ kana nĩngũvĩtĩasya.
lakini nimejua ya kwamba naweza kufanya dhambi bila mimi kujua.
Ĩndĩ nĩnamanya kana nĩndonya ũkũvĩtĩsya ndekumanya.
Naweza kufanya dhambi hata nikijua.
Nĩndonya kwĩka naĩ ona nĩsĩ.
Na kwa kile ninachojua na kile ambacho sijui,
Na kwa kĩla nĩsĩ na kĩla ndesĩ,
nimekuja mbele zako, nainua mikono yangu
nooka mbee waku, nũkĩlĩtye moko maku, ndilesya kwaku,
nikisurrender kwako, ili Bwana uweze kunisamea
nĩkenda Mwĩai ũkatonye ũndekea.
yote niliyoyafanya kinyume cha mapenzi,
Wothe neekie kinyume na kwenda kwaku,
ndiposa nikubalike mbele zako,
nĩkenda ngetĩkĩlĩke mbee waku,
ili unapoangalia usione maovu ninayoyatenda mbele zako,
nĩkenda ũkĩsisya ũikone mothũku ala nĩkaa mbee waku,
bali uone mema ninayoyatenda,
ĩndĩ wone ũseo ũla nĩkaa mbee waku, nĩkenda ngatonye kũtetheka nthĩnĩ wa kyalonĩ kyaku.
ndiposa niweze kufanikiwa katika safari yangu. Baba, ni asante kwa ajili ya kila mmoja.
Mwĩai nĩ mũvea kwondũ wa kĩla ũmwe.
Sote tumesikia neno lako
Ithyonthe nĩtweew'a ndeto yaku kana naĩ sitũ, mothũku maitũ ala tũmekaa kĩla ĩvinda me mbee wa metho maku, wĩthĩawa ũkĩmasisya kĩla ĩvinda.
ya kwamba dhambi zetu, maovu yetu tunayoyatenda kila wakati yako mbele ya uso wako, unayatazama kila wakati. Yesu, naomba msamaha kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya wapendwa wote, kwa ajili ya yoyote anayehitaji msamaha.
Yesu navoya ũekeo kwondũ wakwa nye mwene, kwondũ wa kanisa ũũ, kwondũ wa endwa onthe, kwondũ wa w'onthe kwenda ũekeo.
Yesu, ninaomba wakumbuke, wakumbuke katika mipango yao, wakumbuke katika njia zao, wakumbuke katika familia zao, mahitaji ya kila mmoja Bwana ambayo yameletwa mbele zako.
Yesu navoya ũkamalilikane, malilikane mĩvangonĩ yoo, malilikane nzĩanĩ syoo, malilikane mĩsyĩnĩ yoo, mavata ma kĩla ũmwe Mwĩai ala maetwe mbee waku.
Yesu, uyakumbuke na usikie Bwana maombi siku hii ya leo Bwana, kama vile tulivyonyenyekea kwako Yesu, tukumbuke.
Yesu ũkamalilikane nokiwa mboya sitũ mũthenya wa ũmũnthĩ Mwĩai, o tondũ twenyivya kwaku. Yesu tũlilikane.
Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu.
Nĩ mũvea Mwĩai Yesu nũndũ wa wĩ Ngai.
Pokea sifa na utukufu, uinuliwe na utukuzwe Bwana katika mipango yote.
Wosa ndaĩa na ngatho, nenevw'a noitaĩwa Mwĩai nthĩnĩ wa maũndũnĩ onthe.
Asante Bwana Yesu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na sote kusema amen.
Nĩ mũvea Mwĩai Yesu, na nĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi